So guys, at once nilidhani ya kwamba ni nchi ya Kenya peke yake ndio inazungumzia masuala mazima ya one term, lakini sasa kitu kilichotokea jana pale Mlimani City Arena ambapo Mwana FA, mmoja wa waziri ndani ya nchi ya Tanzania, alipoweza kuzungumzia masuala mazima ya serikali ya awamu ya sita, kila mtu alicharuka pale na wakaanza kukataa masuala mazima ya kuzungumzia serikali. Hivyo basi, kwa akili yangu nikajua wazi ya kwamba masuala ya one term sio masuala ya Kenya peke yake, bali ni masuala ya bara zima la mashariki mwa Afrika, ambapo tunazungumzia masuala mazima ya Kenya, Tanzania na Uganda, kwa sababu wananchi wamechoka na viongozi ambao wako kwenye uongozi kwa sasa, na wote wamekataa viongozi hawa waendelee kuhudumu kwa awamu inayofuata. Kiukweli kabisa, tukiangalia viongozi hawa, aliyeweza kuchaguliwa kwa sasa ni Samia Suluhu Hassan, rais wa Kitanzania, pamoja na rais wa Kenya pia vilevile Dr. William Samoei Ruto. Lakini rais ambaye yuko kwenye madaraka ndani ya Uganda tayari tumezoea kwamba yeye kamwe kabisa hawezi kutoka.
Sawa. Jambo la pili, nataka niwahakikishie serikali hii ya awamu ya sita ya, tulieni kwanza. Kitu ninachotaka kuambia ni kizuri. Hamtaki show kama hii kwenye arena? Nitaki mpaka mnisikilize. Nyie bana, nataka kuambia tunajenga arena, tunajenga arena.
So this is exactly whatever happened in Tanzania yesterday, ambapo Mwana FA ilimbidi aweze kulazimisha lile jukwaa ama ilibidi alazimishe ule umati uweze kumsikiliza vizuri, baada ya kwamba ameona wazi kabisa amegusa mahali ambapo wananchi kamwe kabisa wataki kugusa. Na sio mara ya kwanza vitu kama hivi tumezoea nchini Kenya, ambapo tumeweza kuona watu wengi ama kwenye matamasha mengi ambayo yanatokea nchini Kenya, wananchi ambao wanaenda kwenye yale matamasha siku zote wako na slogan yao ambao siku zote huwa wanaimba once wakishafika kwenye yale matamasha, na slogan ambao wanapenda kuimba ni one term. One term wakimaanisha kwamba yule ambaye yuko kwenye uongozi wa urais ndani ya nchi ya Kenya haruhusiwi ama hao kamwe kabisa hawatomruhusu kurudi mara ya pili ili kuweza kuwahudumia hao kama wananchi wa Kenya. Ndio pale ambapo wakisema ni one term, wakimaanisha kwamba ni zamu moja peke yake, yani zamu tuliyoweza kumpa rais ni hiyo moja peke yake, kwa sababu rais anastahili kwenda zamu mbili ndio ili aweze kugeuzwa nchini Kenya na hata nchini Tanzania pia vile vile. Lakini wananchi wa nchi zote mbili hizi wamekataa na kusema kwamba kamwe kabisa hawatoweza kuchagua kiongozi yule yule ambaye kwenye madaraka aweze kurudi. So nimekuleta karibu hapa leo tuweze kuzungumzia swala hili ili tujue ni kitu gani hichi ambacho wananchi wa sehemu zote mbili hizi wanakataa viongozi wao na kusema kwamba hawatowaregesha.
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine,
What is the main purpose? Kitu gani ambacho kinapaswa, kitu gani ambacho kinawafanya hawa wananchi wote, kwa sababu it's not all about Gen Z but tunazungumzia masuala mazima ya wananchi wote kwa sasa.
mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Ukiangalia asilimia 80 ya watu kutoka Tanzania wanamkataa Samia Suluhu Hassan, lakini wanaogopa kusimama hadharani ama kusimama kwenye kamera kama hivi na kuzungumza, ili mradi waweze kusikika na kila mtu ya kwamba hao wanamwepuka Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ule uoga waliokuwa nao, ndio maana unasisi ya kwamba Samia anapendwa, lakini kweli kabisa kuna watu wengi sana ambao wameteseka na wanateswa na wanaendelea na mateso, na tayari walipatikana na kitu ambacho hao kinawafanya kuwa na sababu kubwa ya kumkataa Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania pale.
Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua,
Vile vile tukienda nchini Kenya pia hali ni ile ile, hali kadhalika, ambapo wananchi wengi pia vile vile, japo mi husema wananchi wa Kenya ni makurutu, they don't care.
lakini mhalifu, mtu ambaye anachukua ngazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine, ashughulikiwe, aende hospitali.
That's why unaona Wakenya wanasimama hadharani wakisema kwamba wako na ile demokrasia, they can talk whatever they want to talk in front of the camera.
Without any fear kabisa, kwa sababu wao wanaongea chenye wanajisikia kuongea na chenye kinatoka kwa mdomo wao, na wengi wao wanaketi na kusema kwamba hatumtaki William Samoei Ruto aweze kurudi jukwaa, aweze kurudi kwenye uongozi wa nchi ya Kenya. So unapata hapa ndo kuna tofauti sasa. Ukienda kwenye what we call ukijaribu kuzunguka huku na huku ili uweze kujua, je, Rais William Samoei Ruto anapendwa nchini Kenya? Kiukweli kabisa utaona asilimia wengi watakujibu, watakwambia hatumtaki huyo kiongozi aweze kurudi madarakani kwa sababu ametutesa. Sio mimi ambaye nasema, lakini vitu ambavyo vinazungumziwa kwenye mitandao kwa wingi ama vinazungumziwa mtaani kwa wingi, utasikia watu wakisema kwamba ametutesa, vijana wetu wameuliwa, vijana wetu hawana kazi, watu wengi ametudanganya mambo mengi. Vitu kama hivyo vitakuwa vinazungumziwa kwa wingi sana mtaani, ambapo watu hawaogopi, wanazungumza bila kujali, na hivyo basi utaweza kuona wazi kabisa kwamba rais wa Kenya hapendwi hata mtaani. Lakini ukienda Tanzania leo hii uanze kuzunguka mtaani na uulizie kuhusu sifa za Samia Suluhu Hassan, wale ambao hawampendi watanyamaza, hawako tayari kuzungumza maswala mazima ya kutompenda rais wao Samia Suluhu Hassan hadharani. Lakini wale ambao wanampenda, wengi ambao wanampenda ndio watajitokeza na kusema kwamba tunampenda, na wengi ambao watakuja kwenye sehemu ya maoni hapa, ambao watakuja watatukana ni wale ambao wanampenda, lakini wale ambao hawampendi wanaogopa hata kuja kwenye sehemu za maoni na kujaribu kuandika chochote, kwa sababu wanajua endapo nitaandika cha kuandika hapa nitakamatwa ama nitatafutwa nikamatwe na siku zangu zitakuwa zimeisha hivyo. So kuna tofauti kubwa kati ya Kenya na Tanzania in a way that Tanzania wapo wengi ambao hawampendi lakini wanaogopa kusema, na ni jambo ambalo liliweza kujidhihirisha jana pale ambapo Mwana FA alikuwa anajaribu kuuza serikali ya Samia Suluhu Hassan ili waweze kuona ya kwamba jambo kama hili linawezekana serikali kulifanya ama linawezekana kwa mikono ya Samia Suluhu Hassan kwenye serikali yake kufanya tamasha kama hili ama kutengeneza eneo la kufanya tamasha kama hili, lakini wananchi walikataa na kusema kwamba hawataki maswala mazima ya kisiasa kwenye maswala mazima ya starehe kama hii. Kwa sababu gani? Wamechoka na ahadi zote na wamechoka na uongozi ambao unaendelea. Wengi wao wanasema kwamba tumwache aongozi mpaka pale ambapo atafikia mwisho, akishatoka tutafute yule kiongozi ambaye tunahisi ya kwamba sisi anafaa kutuongoza nchini Tanzania, lakini sio huyu. So utaniruhusu hapa niweze kusoma baadhi ya maoni kama si just five of them. Nikuje, kuna huyu ambaye amekuja amesema hapa, mambo ya serikali yamefanya nini tena hapa kwenye ukumbi wa starehe? Aha, mwingine akaja akasema hapa, kosea yote sio kuingizia mambo ya Samia Suluhu Hassan kwetu, hatumtaki na tunamuheshimu, lakini masuala yake hatuyataki. Tunakuheshimu sana Mwana FA, usitukosee tena. Mwingine naye akaja akasema hapa, kicheko cha aibu tu hapo, amna kitu chochote. Nimekubali wananchi wamemkataa Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake Tanzania. Watu hawataki kusikia kuhusu serikali ya hii awamu, kila kitu siasa tu. So it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video. Thanks for watching, guys. Till next time.